Cha kwanza zimenisikitisha kutokana na nini?
Mm.
Wale watu ni watu wanasambaza neno la Mungu, ni watu wa Injili.
Mm.
Tukisemea watu wa Injili tunamaanisha ni watu ambao sisi tunapitia nyimbo zao, zinatufunza sisi, zinatuponya.
Mm.
Umeelewa? Mtu unakutana magumu lakini unavyosikiliza zile nyimbo za Injili zinakufariji. Umeona, kutokana na nini? Na imani yako.
Mm.
Sasa ukitokea unaona watu wa Injili wamefikia hatua hiyo, tena watu wa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, wanafanya vitu kama hivyo, haki ya Mungu vinasikitisha.
Mm. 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 Pengine labda nataka tujue wewe ni mpenzi wa nyimbo za Injili.
Hakuna mtu ambao anakuwa tu upande wa Bongo Flava au mshiriko asiwe kwenye swala la Injili.
Mm.
Of course, napenda nyimbo za Injili. Kwanza nikianza niseme hivi, Beatrice ni mkubwa kwangu.
Mm. Mm.
Mimi penyewe hapa nilipo na udogo wangu ulionao, yani kifupi tu mdi ulionao, masuala yangu ya kifamilia siwezi kuweka public. Ni sana izalisha familia yangu.
Mm.
Hakuna familia ambayo haina matatizo.
Mm.
Wewe kwenye familia yako hakuna matatizo? Yapo. Sasa kwa nini yeye Beatrice alifikia hatua hii?
Kuna wengine wameenda mbali na kusema kwamba pengine labda anataka atoe wimbo ndio maana anazungumza maneno kama haya. Ni kweli kauli kama hiyo unaweza ukazungumza maneno kama yale kwa ajili ya kutaka kutrendisha kitu chako?
Tukija kwenye kusema kutoa nyimbo inawezekana akatumia kama kiki. Lakini kiki haiwezi ukatumia kiki ya staili hii ya kuvunjia, yani ukavunjia heshima familia yako, alafu ukaja ukatutolea nyimbo ya Injili watu tukaipokea kwa mwitikio. Hicho kitu hakipo. Kutokana na nini? Familia yako yenyewe ina mgogoro, si ndio?
Mm.
Ina vitu vya ajabu kama alivyosema, sijui kuna pepo, sijui kuna nini, mwenyewe alikuwa na pepo, sijui amefanya hivi, ameenda hivi. Tukienda lakini mimi ile tukirudi nyuma, yeye ana pepo, si ndio? Alienda akatibiwa.
Mm.
Kwa nini asimchukue Masa akampeleka ili atibiwe ili familia ikae sawa ndo atutolee nyimbo tumsikilize?
Mm.
Wewe unadhani sasa hivi hata akitoa nyimbo kuna mtu ataifuatilia?
Hawezi.
Hawezi kuifuatilia kutokana na nini? Kaaibisha familia cha kwanza.
Mm.
Cha pili anatutolea nyimbo ambayo inamhusu Mungu. Nani anaisikiliza? Ingekuwa Bongo Flava sawa, watu kuna mashairi wangeyapenda.
Mm.
Lakini atatolea mashairi ambayo labda mtu kweli anaweza akayapenda lakini asiyafuatilie. Akasema ah, huyu anapenda kiki.
Mm. Ambacho kimeleta maswali zaidi ni kuhusiana na kusema kwamba yeye Martha ana mapepo. Lakini mapepo ikiwa yule pale ni mwimbaji ambaye anaimba nyimbo hizo, nyimbo hizo zinawaponya. Kuna baadhi ya watu wanaponya kupitia zile nyimbo. Pale pale wewe unasema kwamba ana mapepo, anatumia nguvu sio za kawaida. Wewe kama wewe ambao unasikiliza hizo nyimbo, ni kipi ambacho umekichukulia, yani umechukuliaje?
Kuna nyimbo yake inatoka Masa hapa inasema lazima kufanyaje? Kushinda. Yaani ushindi lazima. Ngoja nikwambie kitu kakaangu. Unajua hakuna kitu unaweza kufanya kisiwe na changamoto, kisiwe na mgogoro, kisiwe na yani purukushani aina yoyote. Umeelewa? Ila kwa hawa mimi sielewi tukija kwa Beatrice kwa sababu mimi namuona nani kanyamaza Masa. Lakini pia tukienda mbele tukirudi nyuma, nishawahi kusikia Beatrice ametembea na mume wa dada yake. Wewe ulisikia? Sasa mimi nahisi kutokana na kwamba labda yeye alitembea na mume wa dada yake, labda akijua zile mali ni za nani? Za mume wa dada yake, kwamba atafaidika nazo yeye. Ikaja ikawa labda ndivyo sivyo, mali ni za nani? Ni za Masa. Umeona? Kwa ndo maana labda anaendelea kufanya chokochoko ili mali, kama jinsi unavyosema kwamba anataka mali. Huwezi jua.
Lakini Martha Beatrice yeye kwa maelezo yake ni kwamba anajaribu kuzungumza kwamba kwa nini amsaidii mama yake ikiwa mama yake wameteseka wote kuanzia mwanzo anaanza mpaka anakuja Dar es Salaam akiwa na maisha magumu mpaka anakuja kufanikiwa, inakuwaje anamwacha na ana uwezo wa kumiliki, anamiliki vitu vingi vya gari, kama gari anamiliki gari la milioni 100, lakini maisha yake ni mazuri, anaweza kufadhili watu wengine, lakini kusaidia ndugu zake kama ndugu zake hawezi kuwasaidia. Na mpaka sasa hivi anasema kwamba ana mtoto ambaye anakaa naye, anadai kwamba ni mtoto wake, sio mtoto wake huyo Joali anasema sio mtoto wake.
Jua.
Ni kweli anatafuta stendi kupitia maneno hayo au ni kweli anajaribu kutetea familia yake?
Mimi ningeomba Masa ili migogoro isiendelee kwenye familia, mama ndo asimame atuambie ukweli.
Mm. Mm.
Atutumie hata clip ndogo tu Ya kusema je, ni kweli Martha hamuhudumii?
Mm.
Kwa sababu hapa bado tutaenda mbele, tutarudi nyuma, hatuna uhakika na ambayo maneno ameongea nani? Beatrice. Kwamba ni kweli Martha amsaidii mama yake? Ikiwa watu baki anawasaidia, anawafungulia biashara, anawanunulia magari. Iweje kwa mama yake ambayo kamweka tumboni miezi 9? Mimi kitu kisikiamini. Binafsi mimi. Tuseme ndo kama ndo anavyodai yeye ni mapepo. Beatrice ampeleke alipoponyea yeye na yeye akapone ili aendelee kumhudumia mama yake. Mbona kitu ni nyepesi hiyo? Au unaonaje?
Kweli inawezekana kwa sababu maombi mtu anapofanywa maombi anapona, kama vile ambavyo amesema yeye alikuwa anaombewa mara kwa mara aponi, lakini mwisho wa siku kaja kupata mtu ambaye amekaa naye na akamsaidia akapona. Kama inawezekana hivyo, ni kweli ingewezekana.
Iko hivi. Beatrice anatuigizia.
Hata kama anaigiza kivipi kwamba hiyo taarifa hivyo vitu havipo au anaigiza kwa staili gani?
Beatrice ni mwongo. Na ukiwa wanaimba injili inatakiwa usiwe muongo. Naelewa Beatrice anatuigizia, Beatrice ni muongo. Kwa sababu gani nasema Beatrice ni muongo? Inaone yani kama hivyo familia ishajua kwamba Beatrice alikuwa na mapepo, Martha na mapepo. Si ndio? Ina maana Martha yeye hajakaa chini kuambiwa na mama yake labda, au tuseme mama yake amhangaiki. Wewe kwenye ukoo wenu kukiwa na tatizo labda mmoja na tatizo labda la akili au ana magonjwa amelogwa, wa kwanza kuhangaika ni nani? Kama sio mke ni mama. Umeelewa? Tukija kwa sisi wanawake kusema mume ataondoka aende kuhangaikia ni uongo. Ataanza mamako, lakini kwa mwanaume ataanza mke ndo atafuatia mama. Sasa kwa nini yeye mama yake Martha asiende kumhangaikia Martha ili aweze kuhudumiwa kama anavyodai Beatrice kwamba Martha amhudumii mama yake? Mimi naona njia nyepesi ni moja tu. Beatrice na mama yake wamchukue Martha wampeleke akatibiwe huko alikotibiwa nani? Beatrice. Au la, mama Beatrice apambane mwenyewe, amsaidie nani? Amsaidie Martha. Iko hivyo tu basi.
Lakini ambaye amekuja kufanya maneno yake yaonekane ni ya ukweli ni yule aliyekuwa mume wake na Martha, baada ya kujitokeza na kuzungumza kwamba kwa kauli aliyozungumza Beatrice ni kweli, kwa sababu yeye mwenyewe hapo kabla alikuwa anapambana na hiyo roho, lakini mwisho wa siku alikuja kugombana na Beatrice kwamba yeye ndo alikuwa anaingilia kati na kusema kwamba ni muongo, lakini mwisho wa siku sasa hivi yeye mume wake aliyekuwa mume wake na Martha anasema kwamba ni kweli anachokizungumza, hayo maroho aliyaona kabla na ndio maana aliachana naye.
Muongo. Sasa wale si ni mtu na mke wake jamani. Yaani yule ni mtu na wake zake, sio mtu na mke wake. Yule ni mtu na wake zake. Kwa hiyo sasa si lazima ataangalia pa kutetea. Kwa sababu mume wa Martha ishatembea na Beatrice. Sasa anaangalia yupo kumtetea au wote labda wanataka kiki na wote ni waongo. Lakini tukija kwa Martha jamani, mimi namtetea Martha. Martha popote unaponisikia, mimi niko upande wako. Kama ni hiyo roho mama, kaa chini mwenyewe jiombee. Usimsikilize habari ya Beatrice wala huyo mtalaka wako, kwa sababu wao ni mtu na mpenzi wake, inajulikana.
Ili tuwe na uhakika, natakiwa mama ndo asimame azungumze.
Yaani ili tuwe na uhakika kwa matatizo haya, mama atumie clip hata ya dakika 5 tu au 2, 5 nyingi. Aseme jamani, ni kweli mimi mwanangu anihudumia na roho chafu. Ili watu, kuna mapasta. Kuna mapasta hapa.
Ewa.
Waende wakamuombee Martha. Hizo tu hivyo. Yaani haina haja kusimama kama hivyo alivyosimama yeye, kuongea maneno aliyoongea yeye, kutangaza maneno aliyotangaza yeye kuhusiana na familia yake. Huo ni ujinga.
Lakini tumeona kuhusiana na mtoto wake ambaye anasema ni mtoto wake Joali. Wazazi wake wapo mtandaoni wanaonekana kwamba huyu ni baba yake na mama yake. Vipi kuhusu hilo?
Yaani mimi kichwa changu bado kinanichanganya. Unajua Martha sijui kusikia kuhusiana na huyo mtoto anaitwa Joan. Lakini baada ya ugomvi ndo unamuona Joan naye ameibuka. Na sijui kwa nini wamemuibua na Joan kwenye mambo haya. Ikiwa watu ambao Martha kawasaidia ni wengi, kwa nini hao wengine hawajawaibua, kwa nini Joan? Tukae tusubirie kesho yetu.
Na Joali ndio kaibuka na kusema kwamba yeye Beatrice alikuwa anatembea na mume wake Martha.
Ndio maana nikakwambiaje, ili swala kuacha tu Joan liliongeleka kipindi hicho cha Beatrice kutembea na mume wa Martha. Au labda ndo anataka kuoana.
Lakini sasa hivi aliyekuwa mume wake sasa hivi ana kanisa lake, yeye sasa hivi ni kama mchungaji katika kanisa lake. Unaona anaweza akarudi tena akaanza kufuatia tena watu kama wale.
Basi kama anajua hilo akamwombee Martha.
Si ana kanisa lake ni mchungaji, akamwombee Martha hiyo roho chafu ambayo anasema na hisi kachangia kwamba Martha ana roho chafu. Akamtoa hiyo roho chafu ili tumuone akianza kumhudumia mama yake. Na ushahidi watuletee hapa.
Sasa Lee, kwa namna ambavyo unavyoona mambo ambayo yametokea, unadhani kama labda wao wakitoa wimbo sasa hivi wanaweza wakaaminiwa kama ambavyo walivyokuwa wanaaminiwa kabla?
Nimesema hivi hapa nyuma. Kama yeye ameshindwa kuficha uchafu wa familia yake na udhaifu wa familia yake, ametuwekea public. Atatoa nyimbo gani tutamsikiliza sisi? Yaani atatufundisha nini katika hiyo nyimbo? Kuna kipi atakachotufundisha? Hamna. Nini hakuna atakachotufundisha, akipo. Atatufundisha nini jamani? Ikiwa mwenyewe hawezi kustiri madhaifu ya familia yake. Sasa kwa Mungu sisi atatufundisha nini juu ya Mungu? Kwa kuna kipi atakachokufundisha? Yaani mtu ni fuska afa kufundisha wewe kuna nanili na tabia njema. Wewe unaweza?
Inawezekana.
Utasema yeye mwenyewe yuko hivi, sasa mimi ananifundisha nini? Au anakuja kunishauri yeye mwenyewe yuko hivi, mimi ananishauri nini? Hata mahusiano yake hatutambui. Kwanza mimi nataka Beatrice unionyeshe mchumba wako ili nijue kweli. Unaweza kuficha madhaifu.
Bwana, mambo tumezoea kuyaona kwenye mambo ya Bongo Flava, sasa hivi tunaona mpaka kwenye nyimbo za Injili watumishi.
Ndio maana nikakwambia jana mambo tulikuwa tunaona, yani mimi najua kiki za Bongo Flava, mara sijui kwenye taarabu, mara mchiriko. Kwenye Injili sijui kusikia. Toka mimi naijua Injili mpaka leo sijawahi kusikia, ila nimeiona kwa huyu mtoto mdogo tu Beatrice. Kwa kama ni kiki Beatrice anataka kutoa nyimbo yake ndo ameifunika kabisa.
Wanasema kwenye kipindi hapo nyuma walikuwa wanaabudu kwenye kanisa ambalo alikuwa linamwabudu Mungu, walikuwa wanaabudu vitu vingine na wao walikuwa hawamtaji Mungu wala Yesu. Na tumesikiza nyimbo nyingi alizoimba Martha, alikuwa mtaji Mungu. Mara nyingi alikuwa anamtaja Baba. Huenda nyimbo zile zikawa hazikuwa nyimbo za kumtukuza Mungu.
Unajua kuna labda tuseme ndo design ya Martha ya utunzi. Unajua kila mtu ana utunzi wake. Umeona? Kimfano mtu Bongo Flava akitunga anakuita baby, sweetie, sweet nini. Lakini siku hizi watu tumerudi kwenye Uswahili, mpenzi wangu. Umeelewa? Tumerudi kwenye Uswahili, mpenzi wangu. Kwa hiyo hicho kitu kinawezekana yeye akawa anatumia design hiyo ya kumuita baba. Kwa sababu pia ni baba. Umeona? Ni baba, sio lazima utumie neno Mungu. Kwa hiyo mimi sidhani hapa kama kuna ukweli.
Na unamwambia nini sasa kwa wale ambao walikuwa wanawaamini na wanafuatia hizo nyimbo? Huenda ni kipi unachowaambia, labda wamevunjika moyo na hawatamani tena kuwasikiliza kwa sababu ya maneno yao.
Cha kwanza nataka turudi nyuma kidogo. Beatrice akitoa nyimbo, kama ametengeza kiki akitoa nyimbo, na tayari dada yake kachia nyimbo, utakuja uniambie nani atakuwa na followers wengi. Yaani nani atapata followers nyingi?
Alafu Biti nini Martha amesema anakaa kimya, hataki kujibu chochote.
Hata nyimbo zake sashaimba nyuma nifundishe kunyamaza.
Pendo ananyamaza.
Ananyamaza. Kifupi Martha na inaonekana anavumilia mengi.
Watamuelewaje sasa mashabiki wake?
Yule ni mkubwa. Alafu anakwambiaga mkubwa.